Watu sita wamefariki kwenye ajali mbili tofauti za barabarani hii leo. Kwenye ajali ya kwanza, watu wanne walifariki kwenye barabara ya Embu kuelekea Kiritiri baada ya pikipiki kugongana na gari. Watu wengine wawili wamefariki Kisii baada ya bodaboda yao kugongana na lori la miwa. Haya yanajiri huku familia iliyopoteza watu watano kwenye ajali huko Mackinon ikiandaa mazishi. Francis Mtalaki ana maelezo zaidi.
Familia ya marehemu Ronald Bundi iliyohusika katika ajali mnamo siku ya Krismasi mwaka jana ilipata pigo zaidi baada ya kumpoteza mtu mmoja zaidi akipokea matibabu katika hospitali ya Makadara Jumapili. Sasa familia ya Ronald Bundi haina budi kukarabati mipango ya mazishi. Kamati ya mazishi imesema kuwa maiti ya watano hao itasafirishwa Alhamisi hadi Kisii ili kuzikwa Ijumaa.
Family members watano, that is Ronald, Veronica, Natalia, Marion na Claire. Kesho kutakuwa na Requiem Mass hapa kuanzia saa 5 ambayo itashuhudiwa na Askofu Kivuva.
All the preparations are in place. We've been meeting also the family every day for prayers at their home, and we are consoling them.
Machungu ya ajali hiyo iliyotokea eneo la Mackinon hayakuishia hapo. Watoto wa familia hiyo wangali hospitalini ambapo mzigo umewalemea. Bili ambayo tayari imefikia shilingi milioni 4 inaendelea kuongezeka.
We are wishing well wishers would support us in the process of fundraising to take care of the deceased, the surviving two children who are currently in hospital, who would require further medical treatment.
Nyumbani Kisii, mipango ya mazishi inaendelea, simanzi imetanda huku jamaa wakisimulia jinsi walivyokuwa wakiwasubiri siku hiyo ya Krismasi.
Watoto yangu wanabaki barabara, wamekuja kusalamia mimi, wanabaki hapa, mimi nashangaa.
Mmoja msichana mkubwa ambaye alikuwa anaenda kufanya form 4 akawekwa ICU, amekaa ICU hadi juzi ndio naye akatuacha kufikisha miili 5.
Waliotangamana nao wamewataka Wakenya kuwa waangalifu barabarani. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.